Hata leo nataka kutabiri kwa ajili ya kina dada wachache waliojaa imani, wanaomngoja Bwana. Ni maombi yangu hata Mungu ainue wawili watakaoolewa nje ya nchi, wakaletee mama zao baraka. Sema amen. Hebu toa macho kama mimi, sema amen. Unguruma kama simba, sema amen. Haleluya. Lazima shetani asalimu amri kwa Bwana. Lazima shetani akubali kusalimu amri kwa Bwana. Sema amen, haleluya. Sio mimi, yani mimi mngoje Bwana. Inawezekana mume wako yuko Kenya, inawezekana yuko Malawi, inawezekana yuko Uingereza. Sema amen. Haleluya, haleluya. Kwa kufanya papala papala ndio maana umefika mahali umepoteza nini? Ule mpango wa Mungu. Kama mimi kule kijijini ningeendelea kuwa mwizi mpaka leo nisingekanyaga madhabahu hii. Nilikubali kumgoja Bwana. Pamoja na kushona viraka nilikubali kumgoja Bwana. Pamoja na kuwa chokola miaka 3.5 tunakula majalalani, lakini hatukuitupa imani. Tulimwamini Bwana. Tulijua na sisi siku moja tutainuka. Leo tunapendeza kwa sababu ya Bwana. Leo akisimama waziri yoyote na mimi nikisimama, tukaingia sehemu, wote tutaonekana mawaziri, wote tutaonekana wabunge. Kwani unaonaje sura hii? Sema amen. Na bahati mbaya si nzuri, sawa, vyote sawa, sema vyote sawa. Maono yangu hayakuwa kuhubiri, maono yangu yalikuwa kwenye uwaziri.
Kama mimi.
Umeona baba? Haleluya. Ndoto zangu wakati nasoma, naloweka maji, naloweka miguu kwenye maji, nasoma usiku wa manane, baridi ya Mbeya, lakini bado nahisi joto la mtihani. Sema amen. Nasoma na ninaenda kwenye mtihani napasua. Sema amen. Na nikipasua nasema sasa nimesogea hatua moja ya kuelekea uwaziri. Nikasema yani natamani kuwa rais, nikikosa urais lazima niwe waziri yoyote. Nilipenda siasa. Unajua hakuna sehemu kuna hela za bure kama kwenye siasa. Yaani unaongea ongea kawaida kawaida unaingiza hela. Sema amen. Lakini Bwana alijua kwamba huyu mtu pengine atakuwa hatari sana duniani. Akanivuta, akageuza tu ile ndoto. Sema amen. Kwani mbunge akisimama anahutubia watu au anahutubia nyani? Sasa mimi nahutubia nani? Sina hutubia watu. Simpigie Yesu makofi. Nimebadilishiwa, badala ya kuwa waziri au mbunge kwenye serikali za dunia, nimekuwa na cheo cha kimbingu cha kuwaelezea watu kwamba wamchague Yesu, maana Yesu ni namba moja katika maisha yao. Na Mungu hajanipungukia. Zile zile suti nilikuwa nazitamani kwa wabunge ndio hizi hizi ninazozivaa. Mwambie jirani yako kumtegemea Mungu kuna faida. Mwambie hautapungukiwa na chochote katika kumtegemea Mungu. Kinachokuponza ni haraka ya maisha. Mwambie acha papala papala, tegemee Mungu. Sema amen. Leo nataka ni tujifunze somo linasema asili yako ni nini? Muulize jirani yako, asili yako ni nini? Asili yako ni nini? Huwezi kufanikiwa zaidi ya asili yako. Huo ni ukweli usiopingika. Yaani huwezi kufanikiwa. Hebu sema huwezi kufanikiwa zaidi ya asili yako. Bwana asifiwe sana. Hakuna kanuni ya kufanikiwa zaidi ya asili yako. Ndio maana wengi wanang'ang'ana kwenye maisha. Ndio maana wengi wanapambana, lakini mwisho wanaishia pale pale kwenye ndoto za baba zao. Biblia inasema mtu mwenye hekima atakiua kile kilichomuua baba yake. Tarudia tena, na upenda sana huu msemo. Anasema mtu mwenye hekima atakiua kile kilichomuua baba yake, lakini mpumbavu kile kile kilichomuua baba yake kitamuua.
Na yeye. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa maana huu msemo una maana gani? Hatuna maana baba zetu walifanya mabaya. No. Maisha yao walikuwa na maono sana. Walikuwa na ndoto kubwa. Walikuwa wanaona mbali. Sema amen. Waliwaza mambo mazuri mama zetu. Lakini bahati mbaya vita yao ilikuwa kubwa kwenye maisha yao. Wakashindwa kufikia ndoto zao. Wakashindwa kufikia pale ambapo Mungu aliwakusudia. Unaona hata zamani zile za Musa, wale wazee wote walifia jangwani, hawakufika Kanaani. Sijui nini kiliwapata, lakini Biblia iko wazi. Tunaona nini kilifanya au kilisababisha wafie pale jangwani. Leo nimekuja kumwambia mtu usifie jangwani. Jivike vazi la Joshua ufike Kanaani. Sijui kama unanielewa, sema amen, haleluya. Jivike vazi la Joshua. Joshua alipewa kumiliki nchi ya ahadi. Musa alipewa kuonyesha njia na kuwafikisha karibu na mji, lakini Joshua alipewa kumiliki. Ni maombi yangu Mungu akupe upako wa Joshua, upako wa kufika nchi ya Kanaani. Usifike mahali unajenga gorofa alafu una paralyze, hata kupanda ngazi za gorofa huwezi. Katika jina la Yesu tunakemea hiyo roho ikuachie katika jina la Yesu. Nasema tunakemea hiyo roho. Unaona, unafika hatua unajenga gorofa halafu una paralyze mdomo pembeni, mguu. Wanakuambia mzee, panda ngazi, huwezi kupanda ngazi ya gorofa yako. Ni maombi yangu ukifikia hatua ya kujenga jumba la kifahari, uingie ukiwa na nguvu zako zote, uingie ukiwa na afya yako yote. Sema amen. Uingie ukiwa na afya yako yote. Sio wanakununulia gari zuri, watoto wako wametoka UK wanakununulia gari zuri, ndio mama umeumwa uko hoi kitandani, wanakuambia mama happy birthday, tumekununulia gari. Wanangu liko wapi? Ndio lile, hauwezi kwenda kulipanda. Hiyo roho haitakupata. Biblia inasema mabaya hayatakupata wala tauni haitakaribia katika hema yako. Asante wewe uliyesema amen, na iwe hivyo kwako kama ulivyokubali. Sema amen. Ni maombi yangu ukipata gari uwe na nguvu zako zote, unaiendesha ukifurahia, ukifurahia baraka ya Bwana. Sema amen. Usipopambana na kisukari kilichomuua baba yako kitakutafuna na wewe. Usipopambana na kansa iliyomuua mama yako, kansa ya ziwa itakuua na wewe. Itakuwa mtu mwenye hekima atakiua kile kilichomuua baba yake, atakiua kile kilichomuua mama yake. Imeandikwa katika Biblia, pale ambapo baba zako hawakufika, wewe utafika na kuzidi. Wewe utafika na kuzidi. Mungu amekupa ahadi wewe, sema amen. Haijalishi umri umeenda, bado unayo nafasi ya kumiliki na kutawala. Ninasema bado unayo nafasi ya kumiliki na kutawala. Usiogope mvi zinazochomoka. Mwambie shetani, ni kweli ulinipinga sana, ulinisukuma ili nianguke, lakini Bwana kanisaidia. Bwana kanisaidia. Inua mkono, sema ulinisukuma sana shetani. Sema ulinisukuma ili nianguke, lakini Bwana kanisaidia. Kusaidie. Nasema Bwana kusaidie. Bwana kusaidie. Wanaokusukuma waanguke wao, wanaokuchimbia kaburi wazikwe wao, wanaokutengenezea jeneza wabebwe wao kwenye jeneza. Ora mashakairama, sema amen. Wanaokuwazia mabaya, mabaya yawapate wao, mabaya yawapate wao, yawarudie wao, yawarudie wao, yawarudie wao, yawarudie wao, yawarudie wao. Wanaosema hautafanikiwa, yawarudie wao. Wanaosema biashara yako haitainuka, yawarudie wao. Wanaosema hautaolewa, yawarudie wao. Wanaosema watoto wako hawatabarikiwa, yawarudie wao, yawarudie wao, yawarudie wao.
Yawarudie wao, yawarudie wao, yawarudie wao. Wanaosema maisha yako hayatabadilika, yawarudie wao. Mungu akuinue katikati ya maadui zako. Mungu alitukuze jina lako. Waliosema utafanikiwa, yawarudie wao. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hamtaweza, sema amen. Wameshakasirika, hata kuzimu ikikasirika, lazima shetani aibike, lazima ufanikiwe. Hata wakichukia, lazima uinuke, lazima uinuke, lazima ujenge nyumba, lazima ununue gari. Hautakufa bila kununua magari, hautakufa bila kujenga, hautakufa bila kufanikiwa. Mkono wa Bwana uko juu yako, uko juu yako. Neema iende na wewe, neema ikuinue, kibali kikuinue, baraka ikuinue. Mungu akupe kibali kama Esta. Nasema Mungu akupe kibali kama Esta. Nenda katawale, nenda kabarikiwe, nenda kafanikiwe. Akiinuka Hamani kupinga, akaweka na msalaba ili uwawe, atanyongwa yeye na wewe utatawala. Sema napokea, sema napokea, sema napokea, sema kila maroho yaliyonipinga safari yangu ya mafanikio leo, shetani, utake usitake, utaachia. Sema utake usitake, utaachia. Sema shetani, utake usitake, utaachia elimu ya watoto wangu, utaachia baraka za watoto wangu, utaachia maisha yangu, utaachia baraka zangu, utaachia njia zangu, utaachia, utaachia, utaachia. Haleluya, haleluya, amen. Watake wasitake, wataachia. Hata kama wameenda kuchukua uchawi wa Kongo DRC, leo wataachia katika jina la Yesu. Hata kama ulilogwa kwa uchawi wa Sumbawanga, leo Sumbawanga itapigwa. Lazima uachiwe, ni lazima uachiwe. Bwana ananiambia kuna watu wanaachiliwa. Bwana ananiambia kuna biashara za watu zinaachiliwa. Bwana ananiambia kuna maisha ya watu wanaachiliwa. Ninaona nyota ya mtu iking'ara juu. Mamajusi wakasema, tazama, tuliiona nyota ya mashariki. Watu wataiona nyota. Ninaona nyota ya mtu inang'ara, walioificha kaburini. Ninaona nyota ya mtu iking'ara, nyota ya mtu ikiinuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila nyota iliyofichwa, kila roho iliyoficha nyota yako, kila roho iliyokamata hatima yako, kila roho iliyokamata maisha yako, inaachia, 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 inaachia. Bwana amekupa neema, inuka uangaze, nuru yako imekuja. Inuka uangaze, nuru yako imekuja. Mataifa watakujia, wafalme watakujia. Malango yako hayatafungwa mchana wala usiku, malango yako yatakuwa wazi, hakuna wa kuzuia, hakuna wa kuzuia. Sema fire, sema fire, sema fire. Haleluya! Hakuna atakayezuia. Imeandikwa, imeandikwa, na Bwana atakubarikia na kukuinua na kukubarikia katika nchi yote akupayo Bwana Mungu wako. Anasema utakuwa baraka. Nimekuja niwaambie watu wa Nzega, saa imefika, saa imefika ya watu kuinuka. Nimetumwa na Bwana kama sauti ya mtu iliaye nyikani. Saa imefika, inua imani. Saa imefika, inua kiwango chako. Saa imefika, inua imani yako, inua imani yako. Wacha kuwaza kinyonge, wacha kuwaza mambo ya kawaida, wacha kuwaza vitu vidogo vidogo, anza kuwaza mambo makubwa. Asili yako ni ya mbinguni, asili yako ni ya utawala, asili yako ni ya kumiliki, asili yako ni ya kubarikiwa. Kataa laana, kataa mikosi, kataa laana, kataa mikosi. Asili yako sio mikosi, asili yako sio magonjwa, Ndoa. Asili yako ni kuinuka, asili yako ni kubarikiwa. Ramashanda ramashaka rikakonyanda ramashaka rikarianda ramasha. Yesu Mnazareti, Yesu Mnazareti, Mungu wa neema, utendaye mambo makubwa. Omba, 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 mwambie Bwana, asili yangu sio kulala njaa, asili yangu sio kuishiwa mavazi, asili yangu sio kukataliwa, asili yako sio uchumba kuvunjika, asili yako ni kuolewa dada. Na ninaona unaolewa kwa ndoa nzuri, na ninaona unaolewa kwa mwanaume ambaye Mungu amemchagua. Usiogope, haijalishi ndoa zimevunjika mara ngapi, haijalishi umefukuzwa kwenye ndoa, liko tumaini kwa Bwana. Saa inakuja, hata sasa upo. Ndio, shetani lazima uachie, lazima uachie, lazima uachie ndoa za watu. Shetani lazima uachie ndoa za watu, lazima uachie shetani. Umewatesa watu kwa muda mrefu, umewatesa watu kwa muda mrefu. Biblia nasema mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanae. Leo yale maroho ya bibi yako ninayavunja kwa jina la Yesu. Yale maroho ya babu yako yanayokufuatilia, maroho ya mizimu ya bibi zako ninayavunja kwa jina la Yesu, ninayavunja kwa jina la Yesu. Wewe bibi uliyekaa kwenye roho ya mtu, wewe bibi uliyekaa ndani, na kuvunja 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 kwa damu ya Yesu. Vunjika, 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 vunjika. Anza kuomba, vunja hiyo laana, vunja hiyo laana, vunja hiyo laana, laana inayokutesa, laana inayokutesa, laana iliyokukamata, vunja hiyo laana, vunja huo mkosi, vunja hiyo laana ya bibi yako, vunja hiyo laana ya bibi yako, vunja laana ya babu yako, vunja laana ya shangazi yako. Inawezekana walikutamkia mabaya, walikutamkia mabaya, wakasema utafanikiwa, wakasema utainuka. Leo vunja hiyo laana, vunja, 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 vunja hiyo laana, vunja hiyo laana. Hata wewe ambaye unanitazama, vunja hiyo laana. Wewe unayenitazama katika runinga yako, vunja hiyo laana, vunja, vunja, vunja. Sema vunja mauti, vunja roho ya mauti, vunja roho ya mauti, roho ya visasi, vunja, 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 vunja. Laana ikuachie, laana ikuachie, mikosi ikuachie, laana ikuachie, mikosi ikuachie. Kataa, kataa laana, kila laana iliyowatesa baba zako, kila laana iliyowatesa bibi zako, vunja, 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 vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya Yesu. Kila laana iliyowatesa bibi zako, iliyowatesa babu zako, vunja, vunja. Kataa roho ya kuonewa, kataa roho ya kukataliwa, roho ya kuonewa, roho ya kuonewa, kataa, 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 kataa roho ya kushushwa chini, roho ya umasikini, vunja, vunja roho ya umasikini, vunja, vunja roho ya umasikini, roho ya madeni, roho ya madeni, vunja roho ya madeni, vunja roho ya madeni, vunja roho ya madeni, vunja roho ya madeni. Vunja, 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 vunja hiyo laana, vunja, vunja hiyo laana, laana iliyokukamata, laana iliyokushikilia, laana iliyofanya usiolewe, laana iliyosababisha umeachika kwenye ndoa. Vunja hiyo laana, vunja hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ya giza iliyokamata biashara yako, iliyokamata kazi zako, iliyokamata watoto wako. Vunja, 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 vunja kwa damu ya Yesu. Mwambie Bwana, sitakufa nitaishi. Vunja hiyo roho ya mauti, vunja hiyo roho ya mauti, vunja hiyo roho ya mauti, kila roho ya mauti iliyokukamata, kila roho ya mauti, vunja, vunja, vunja roho ya mauti, vunja roho ya mauti. Kataa ndoto mbaya, ndoto mbaya zinazokufuatilia, kataa, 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 vunja, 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 vunja. Bwana akuinue tena, Bwana akusaidie. Inuka uangaze, nuru yako imekuja. Inua ndoto yako, inua ndoto yako, inua ndoto yako. Ni saa yako, ni wakati wako wa kuinuka, ni wakati wako wa kubarikiwa, ni wakati wako wa kuinuka, ni wakati wako wa kubarikiwa.
Nuru yako imekuja, nuru yako imekuja. Mataifa yatakujia, wafalme watakujia. Inuka uangaze, nuru yako imekuja, nuru yako imekuja, nuru yako imekuja. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili, akuangazie nuru ya uso wake, asikuache, asikupungukie. Shukuru Mungu, shukuru Mungu, mwambie Mungu asante, mwambie Bwana asante kwa kunifungua, kwa kunitendea mema. Kila roho zilizokamata maisha yako lazima zikuachie huru, lazima zikuachie, lazima zikuachie. Hautabaki kama ulivyo, hautabaki kama ulivyo, hautabaki kama ulivyo. Ni saa yako, ni saa yako ya kuinuka, ni saa yako ya kubarikiwa, ni saa yako ya kuinuliwa. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mwambie Bwana ni saa ya kubarikiwa kwangu. Mwambie Bwana ni saa ya kuinuliwa kwangu. Yes. Mungu akutendee mema. Asante Baba. Asante Yesu. Shukuriwe Bwana kwa matendo yako. Shukuriwe Bwana kwa kibali chako. Asante Bwana Yesu kwa kutuhudumia. Unaweza ukaketi sasa, tuendelee na neno la Bwana. Mungu aliona kwanza atufungue vifungo kisha tuweze kuendelea. Bwana atakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote menijulisha, ni salama rohoni,